Naendelea inshallah. Unapotaka zaka, unapotoa zaka kwa ajili ya kutaka wajha Allah, kutaka radhi za Allah, faulaika, basi hao wanaotoa hivyo, humul mudhifun, wao ndio ambao nini wataozidishiwa dhaf adhafan kathira, eh? Fayudhaifahu lahu adhafan kathira. Chochote transaction zako za benki yako na Mwenyezi Mungu unachokitoa, basi ujue hakuna kile kile kinachorudi, kinarudi zaidi. Lakini kwa binadamu mwenzio una ruhusa kuchukua chochote cha zaidi, kwa Mwenyezi Mungu anakupa zaidi mwenyewe. Hii alaka special baina yako wewe na Mola, transactions zile hisabati unazopeleka baina wewe katika account ya Allah. Tena nakwambia sasa, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Nani huyu anataka kujigamba? Man dha alladhi man dha alladhi, yupi yule ambaye, maanake nini? Anayetaka kufanya alaka na hisabu account zake baina yake na Mola wake, au sivyo? Man dha alladhi, angelisema man alladhi, basi yule yule tu mtu, lakini dhahabu imetia kuonesha anayetaka heshima ya kuwa na ana deal na Mwenyezi Mungu katika hisabati, eh? Sawa. Man dha alladhi yuqridu Allah, unamkopesha Allah, ndio unamkopesha Allah mwenyewe kasema anakopa. Sitasema siku zote hapa, baba mtu anakamfungulia kiboksi mwanawe na tundu juu ya kutia shilingi 100, 250, au sio? Nenda kakiguse tu. Ah, siguse yangu, anachukua mbio na kuificha kwa mamake. Si pesa zake au zako. Lakini baba anakuambia leo tarehe 28, baba hebu nikopeshe, wacha nitakipasua mimi au nifungue nikopeshe mpaka kesho kutwa nikipata mshahara nitakurudisha. Nataka kukopa baba, haya ngapi kwanza nitakufungulia mimi mwenyewe. Anakufungulia shilingi ngapi nataka? Nataka shilingi 500, 1000. Ah, mimi nataka 10,000. Ah, mbona nyingi baba? Haya nitakukopesha basi, sio kasahau, ndio tazama. Anakuhesabia mwenyewe, au sio? Hebu tazama hizi pesa zake yeye, lakini zako asili yake, au sio? Na Mwenyezi Mungu mali yote aliyotupa ni yake, lakini anapotupa sisi halafu anakupa mtihani. Haya mwanangu, nikopeshe sasa. Mwenyezi Mungu kukopa kwake hataki yeye, au sio? Anataka nini? Anataka umpe yule mwenye kuhitaji, jirani yako. Anapokuambia hivyo, maanake sikiliza wewe, nakwambia hivyo kwa sababu jirani yako unajua ana shida, mpelekee hizo 40,000 au 30, au sio? Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, mkopeshe hata kesho ikiwa baada ya mwaka kulipa. Wewe sasa uzitajizi, hata ikiwa hajakulipa au mwenyewe utamsamehe, lakini bwana, sio mwezi bwana, ngoja mwezi ujao. Ah, si neno wewe utapopata, hata kisha baada ya mwaka usitie wasiwasi wewe. Umempoza moyo, umemfurahisha, wala hashughuliki nafsi yako, eh? Hata kama hujampa, kama hujalipa, hapana neno. La, la, mimi nitakulipa lazima. Basi wewe nenda usikae ukatia moyoni. Umemfurahisha, hujamfurahisha, umempunguzia ni uzito, kwa sababu mkopo ni pesa, eh? Kukopa shida, kukopa wanasema unachukua watu harusi, lakini kulipa matanga, au sio? Wanasema Shakespeare, ingawaje hatuamini principle kama Shakespeare anasema neither a borrower nor a lender be, usiwe mkopeshaji wala mkopeshwaji. Maanake wewe ukikopesha utapiga masimu hujibiwi, eh? Mwisho itapokelewa, mwambie mtoto, ah, baba hayupo, ah, baba kalala, papo inafungwa. Utakaa kila siku unazifuatia, utapoteza pesa zako chungu zima katika kupiga masimu, uache kazi zako, wewe mwendee nyumbani leo namsubiri saa 8 arudi au saa 10. Akisha magharibi asa msikiti fulani kaganda. Kasema mtu fulani kaja. Asalamu alaykum warahmatullah, kapenya mlango wa pili katoka choka tu. Anakimbia, au sio? Taib, lenda mkopeshaji. Mwenye mkopo, mwenye kukopa, mkopaji atapigwa masimu mpaka saa 8 usiku. Humum fi layl. Kaa upate usingizi, wewe unakaa unafikiri nitaweza kuziba pesa watu nini, au sio? Kwa hivyo wewe kwa Shakespeare anasema neither a borrower nor a lender be, usiwe mkopeshwa wala mkopesha, kwa sababu katika hali zote mbili utateseka tu, hata usipate pesa zako au utateseka hata uzilipe deni lako lilipe. Lakini sisi atakwambia la, mkopeshe mwenzio bidain. Aya refu kabisa, idha tadayantu bidain, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantu bidainin faktubuhu, andikeni.
Lazima andikwe aya peji nzima katika Surat al-Baqara, the longest aya in the Quran, aya refu kuliko zote katika Quran, aya ya deni na principle zake za deni, namna gani kukopeshana, vipi mwandike, mweke mashahidi, akija kasao ikiwa si wanaume wawili, mwanamume mmoja na wanawake wawili, au sio? Aya nzima imeeleza habari deni. Yaani dini inatuambia kuhusu dain, din wa dain, neno moja basi, moja kasra moja fatha, na ya sakina, sakina zote mbili. Almuhimu, ina maana kwamba Mwenyezi Mungu anaatarifu kwamba watu wakopeshana, na katika jumla za njia za kuzidisha mapenzi katika jamii, mwenye shida aende kwa mwenye asiokuwa na shida ili amsaidie shida yake, ili yule mwenye kutoa ahisi kwa kafanya jema kwa Mwenyezi Mungu, na yule mwenye kupokea akakopa ahisi kwamba huyu amenisaidia. Tena inafuatia pale, daima atamuona mwema, daima atamwombea dua, daima atamsema kwa vizuri, au sio? Mapenzi yanazidi, mwenye kuwa nacho kwamba asiyekuwa nacho yanakurubisha alaka, au sivyo? Haya ni muhimu sana. Kwa hivyo hapa tukija masala ya kwamba nini, yule anayetoa, bwana, nakopesha mimi nipe pesa zangu tu, sitaki zaidi. Min zakati, na mimi natoa zaka hizi, ikiwa zaka ni zaka iliyokusudiwa hapa, ikiwa zaka ni kujitakasa, kutoa hutaki zaidi zakuni. Maanake watu wenye idea za materialism, yeye kwake kitu tu changu mie kitimie kadha, changu mie la nimempa lazima ndiche. Na wengine haki zao hawakubali kutanaza hata tone, utanipa tarehe fulani hadi tarehe fulani. Sisi Waislamu Mwenyezi Mungu anasema nini? Fanadhiratun ila maisara, fanadhiratun ila maisara, intadhir mpaka Mwenyezi Mungu ampe taisir akapata, yani mpeni muhla. Alikwenda Myahudi anamtesti Mtume swalla salam, Mtume kakopa kwake, Mtume swalla salam kakopa pesa kwake, akamjia, nipe ya Muhammad, nipe pesa zangu. Ala, si tumeagana bwana kwa muda kadha, hata muda hujafika unakuja kunikera. La utanipa entu au la nini Abdul Muttalib au Bani Hashim, antum qaumun mutil, kazi yenu kutawilisha mambo, hamtaki kuwapa watu pesa. Akaja Umar Khattab akamwambia, sikiliza, unajua kama mtume nini unafanya, usikae kamkera. Akapiga makelele, la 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 ya Umar, sio hivyo, nitegemea kwako wewe kumnasihi huyu aseme taratibu, asubiri, na kumnasihi mimi, jitahidi ulipe pesa za watu. Tazama, kaambia wallahi ya Rasulullah, sijakujia kukufanyia yote haya Myahudi asema, ila kukutesti subra yako na kutesti la ilaha illa Allah. Subhanallah. Kwa hivyo masala ya kwamba ulichokuwa nacho ukajua katika kile ulichokuwa nacho nini haki ya Allah ndani yake, katika kutoa, katika kukopesha, katika mambo chungu zima, eh? Kwa hivyo haya ni mambo nini? Kwa hiyo ndio kaambua kupata mali mtihani, kuwa maskini mtihani, na kila mmoja na mitihani yake. Shote ujue mimi nina mali sasa hivi, nimezipataje? Nimezipata njia halali, nizitumieje? Sawa, haya yote ni katika mambo muhimu sana. Kwa hivyo ukitaka wacha Allah, faulaika humul mudhifun, hao ndio watakaozidishiwa. Sawa eh? Haya, tunaendelea aya ya 39. Kwa hivyo aya 38 inasema nini? Faati dhal qurba haqqahu, basi mpe jamaa haki yake, walmiskina, na maskini, wabna sabil, na msafiri mpita njia aliyeharibikiwa mfano. Dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah, haya ukifanya basi ni kheri kwa wale ambao wanaotaka radhi za Allah. Wa ulaika humul muflihun. Kutoa si rahisi, na ndio kwa maana ikafuatia alfalahina, almuflih, anashinda, anafanikiwa, anapata pepo mwenye kufanya hayo, mwenye kutoa. Kwa hivyo usifikiri katika mali yako haki yako kwa mke na mume, kwa mwanamke mume na kwa mwanamume mke na watoto wake na babake na mamake, la, bali hata jamaa wanaingia na haki zao, japo chochote hata kidogo, kuendeleza kujenga silatu rahim, mawasiliano ya ujamaa na ukaribu. Wama ataitu min riba, tukasema na yale mnayotoa kwa riba, Liyarbu fi amwali nas, ili zipate kuongezeka katika mali ya watu. Fala yarbu inda Allah, zitaongezeka duniani tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hazizidi, haziongezeki, yani hakuna thawabu ndani yake. Wama ataitum min zakatin, na yale ambayo mnayatoa au mnachokitoa katika zaka, kwa zaka, turiduna wajha Allah, kufanya hayo kwa kutaka radhi za Allah, faulaika humul mudhifun. Masala ina mwanzo kule, ukitoa ukawapa haki zao majirani maskini wapita njia, muflihun, mwenye kufanikiwa atapata pepo. Hapa wenye kutoa kwa ajili ya wajha Allah, ulaika humul mudhifun, wanapewa ni adhafan kathira, wanazidishiwa katika ajr, thawabu. Sawa. Tunakuja aya ambayo tunataka tukae kidogo katika aya hii, tutaianza na kesho tutaimaliza inshallah. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Aya 40. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Aya inasema nini? Inasema Allah ni Allah, si mwingine mwenye kufanya vitendo hivi ni vilivyotajwa hapa. Allah alladhi, ndiye ambaye khalaqakum, kitu cha mwanzo kwanza kakuumba kakuleta duniani. Thumma, kisha baada hapo razaqakum, madha kakuleta duniani lazima akupe riziki yako. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote kinyama au mwenye kwenda katika ardhi hii, ikiwa binadamu, ikiwa mnyama, ikiwa allati tadubu ala al-ardh, yenye kwenda katika ardhi, illa ala Allahi, Mwenyezi Mungu ametakafal, asema amepiga kifua, yani amechukua jukumu kwamba ampe riziki yake. Madhar kamuumba, lazima ampe riziki yake. Akasema mwenyewe lazima nimpe, si nimemleta duniani na mimi mwingi wa rehma, hatamwacha bila kula, la wallahi, nitampa riziki yake, au sivyo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu madhara ametuumba pia akahakikisha kila mmoja akishafika siku 120 katika tumbo la mamake, inangojea ikifika ile sekunde tu pap, anakuja malaika, anatumwa malaika special kuja kumpulizia roho baada ya miezi 4. Baada ya miezi 4 anatiwa thumma yunfakhu fihi ruh, iko mujibu wa hadithi ya Mtume sasa anapofika miezi 4, siku 120 anaumbwa binadamu katika tumbo la mamake 40 yawman nutfa, alafu 40 yawman alaqa, alafu 40 yawman mudgha, alafu ikisha sema, kisha anakuja malaika anampulizia roho, fayuktabu lahu, huandikiwa kila kitu, umri wake, riziki yake, amali zake, in kana shaqiyun au saidi, ikiwa mtu mwovu wapo motoni au saidi mwema wa peponi. Ya alafu zote habari zake zote anaandikiwa kuanzia pale pale kutoka Lauhi Mahfuz anakuja anaandikiwa. Hii hadithi ya Mtume inaeleza hayo. Halafu kisha baada hapo tena huyo mtu kisha anazaliwa anaendelea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameshamwandikia riziki yake toka kwa tumboni kwa mamake, toka kupuliziwa roho. Halafu iliyobakia miezi mingapi? Iliyobakia miezi 4 ya baada ya kutoa roho tena angojee miezi 3 mingine au 5 mpaka atoke duniani, aje kuendelea na maisha aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allahu alladhi khalaqakum thumma, baada hapo, baada ya kukumbeni mkatoka na huko mnapokuwa katika tumbo, kakujalieni riziki zenu kwa njia nini? Kitovuni nakula, au sio? Kisha baadaye akishatoka zinakata zile umbilical cord kani zile wanahitaji za njia za kula kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya njia gani? Njia kitovuni, sio?
Ikikatwa zile pipe zake za kula, kuchukua kwa chakula kutoka kwa mamake, hapo tena moja kwa moja anatoka tu na mlio. Akifika akionyeshwa ziwa tu, mtoto haoni, mtoto hasikii, lakini kishajua kwamba hii ndio njia yangu ya kula sasa. First time anapeleka mdomo mbio, kazaliwa tu anaanza kunyonya, au uongo? Na ukikaa mtoto yule miezi 3, miezi 4, mletee chupa ya Pepsi pale, mtilie na mrija, atachezea tu, hatajua fanya nini. Ukimpeleka huko anajua kufyonza ndani, kwenye hii hajui, ile ya bwana Mungu, hii ya bwana mzungu mpaka anajaribu jaribu through trial and error mpaka papa siku hiyo akija akaivuta, ala, kumbe tamu, umejinyea. Kila siku atalia ataka soda au sivyo? Ndio elimu, subhanallah. Thumma razaqakum, riziki inaanza tokea tumboni, tokea anatoka sekunde ile ile mtoto papa anashika ziwa anakunywa mpaka siku ya roho inatoka. Anataka kutoka, anakuja malaika naambia, ya ibn Adam, e binadamu we, nimetembea mbinguni na ardhi kutafuta alau tonge moja ya chakula nikuletee, sikuipata. Yako wewe ishaandikwa, reshani yako ushamaliza. Alafu anamwambia binadamu, nimekwenda nimehangaika huku na huku kutafuta lau tone moja ya maji sikukupatia. Halafu anaambia tena binadamu, alau nimehangaika huku na huku kutafutia punje ya hewa kidogo uvute, bado sekunde mbili tatu zaidi ulete nao subhanallah moja, sikuipata. Pap, karejesha amana kwa Mwenyezi Mungu, roho inatolewa, anaondoka. Khalas, mwisho wa riziki. Mwisho wa riziki inakuja thumma nini? Yumitukum, ikisha nini? Anakufisheni. Thumma yumitukum,